Hii itakuwa Terminal 3, sio Terminal 2. Ile original kule ambayo wanafikia viongozi itaitwa Terminal 1. Hii ambayo tunaitumia sasa hivi itakuwa Terminal 2. Hii itakuwa Terminal 3.
Akizungumza katika ziara ya kuangalia ujenzi huo, Balozi Karume amesema baadhi ya watendaji wameenda kinyume na agizo la serikali juu ya ujenzi wa jengo hilo, hali iliyosababisha hasara kubwa kwa taifa.
Kwamba udhaifu wa uongozi hasa kwenye wizara ulisababisha tupate hasara ya dola 58 milioni ambayo ilibidi tuzikope pesa za ziada ili kuweza kumalizia hii kazi. Nalisema hili kwa sababu napenda wananchi wajue, maanake wananchi hao wanatiwa katika mambo ya siasa, wananchi hao wanadanganywa kwamba ingekuwa chama hichi tungeshamaliza kazi, tungekuwa chama hichi tungefanya vizuri zaidi. Nataka kusema wala simfichi mtu wala sitaki kumung'unya maneno hapa kwamba hicho chama kinasema ati watatujengea Singapore, wao kwa kutumia lugha ya kawaida ndio waliotutia mkenge kwenye hili.
Amesema ujenzi wa jengo hilo una umuhimu mkubwa hasa katika wakati huu ambapo sekta ya utalii visiwani hapo umeimarika na kutokana na idadi ya watalii wanaoingia nchini kuwa kubwa ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Tamka rasmi kwamba ile kazi ya kuendeleza ujenzi wa Terminal 2 mpaka kufikia kumalizika kwake, leo natamka rasmi kwamba tumezindua kazi hiyo rasmi. Uwanja ni wenu nyinyi wananchi wa Zanzibar, na kama nilivyosema kwamba mambo yakienda vizuri kule, watalii watakuja wengi, wafanyabiashara watakuja wengi, uchumi wetu utakuwa.
Katibu wa ujenzi huo wa jengo hilo la abiria, ndugu Yasir Di Costa, amesema mradi huo unatekelezwa na kampuni ya China unatarajiwa kumalizika ndani ya kipindi cha miezi 18.
Miezi 18 kama ulivyosema, yes, kuanzia sasa. Lakini unajua katika ujenzi kandarasi siku zote atajaribu kupunguza, na hiyo ndio nia ya serikali, na sisi tumejaribu kukaa nao kwamba tupunguze inshallah. Unajua kuna factor nyingine za matokeo. Kwa mfano kama kutakuwa na mvua mfululizo, huwezi ukamwaga zege, huwezi kuendelea na masuala ya nje.
Hadi litakapokamilika jengo hilo linatarajiwa kugharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 28. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.